Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hivi vipi kwanza kule Rwanda? Wamechukua na wao?
Kidogo.
Wamechukua hela kule. Ngoja kwanza, kule Rwanda vipi?
Mbili.
Yaani kesho vichwa vya habari viko vingi unajua. Ukiwa mhariri wa gazeti unaweza ukaamua kuamka asubuhi ukasema Yanga yachukua milioni 50 za mama au Yanga peke yake ligi ya mabingwa Afrika. Yaani unachagua mwenyewe ukiwa mhariri. Wala Azam wamefungwa mbili eh? Ya, wamejitahidi. Tulikuwa tunaruka sana pati tukasahau kuwaombea. Wallahi. Si mliona kwa hatukuomba eh? Tulipanga tuombe saa 12 lakini mzuka ukawa umepanda, tunacheza sana tukawa tumesahau. Kubwa watakuwa wamejifunza. Maana ukisema kuteleza sasa hivi itakuwa ameanguka. Maana ukiteleza, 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 mwisho wa siku unakuwa ushazoea kuanguka. Kwa hiyo mwisho wa siku watakuwa wamejifunza kwenye mianguko yao. Next time inshallah. Unafiki kazi.
Haikuwa level yao.
Unafiki kazi sana. Najikaza mno yani kutokuwasema.
Unatamani kuwasema.
Hebu nafsi yangu tu isiuzike. Bwana tumefurahi. Tumefurahi kubaki wenyewe Champions League. Tuliwaambia kuna tofauti ya kusajili wachezaji wa kuwapa matokeo Champions League na kukusanya wachezaji kwa ajili ya kugombea nafasi ya pili. Leo wamejionea wenyewe. Unafiki usinipeleke motoni, nimefurahi.
Sisi ni kama tunatoka primary tunaenda secondary. Sawa, tunakubali matokeo, tumeshindwa. Sasa tunaweza sema ni kukubali matokeo. Nimesema asiyekubali kushindwa si mshindani. Sawa? Na timu ya Yanga imeonyesha kiwango cha juu. Na wana Yanga umeona wanapenda semaji lao. Sawa? Mimi sio semaji wa Tanzania only, ni semaji la Afrika. Si umeona? Si ndio? Na nimemaliza kusema hapa, mimi nikikuja kwenye timu, hata wagonjwa watakuja kwa machela kwa kusupport timu yao. Hata mabibi vikongwe watauzisha mbuzi yao ili wapate nauli ya kukuja kuangalia mchezo.